Suala lake ameuliza uchi wa mwanamume tunaambiwa, Kiswahili tunaambiwa ni baina ya kitovu na nini na magoti, sawa? Na uchi wa kike mwili mzima. Kwa ufupi tukwambie, uchi wa mwanamke mbele ya mwanamume ni mwili mzima, na mbele ya mwanamke mwenzake na yeye pia ni mabaina sura wa rukba. Lakini haya ikiwa ukombea wanawake ambao kwamba ni wanawake, lakini kuna wanawake si wanawake, hubidi isitiri baba. Kama ukunifahamu ni hatia mwenyewe. Napenda kabla sijaingia ndani katika hili, yeye manake auliza, je, utamkuta mtu amevaa bukta? Yaani bukta ni suruali ambayo haifiki kwenye magoti. Manake wengine lugha hii hayatofahamu. Lakini ameingia msikitini ana t-shirt yake na bukta, kisha ana kandu, mevua kandu, anataka kwenda kutawadha na bukta lile, atawadhe na bukta, kisha ndo avae kanzu aingie kufanya nini? Kuswali. Sasa yuwauliza nini hukumu yake? Jamanini, mwanzo nataka tuelewe kitu kimoja. Usipotukua udhu ni swala, tukua hili neno kwangu mimi, chukua leo. Kama umewahi kulisikia sawa, kama hujawahi ndo lichukue. Usipochukua udhu ni swala, utababaishwa ndani ya swala. Maandalizi yako yote ya swala yaanza namna utakavyotawadha. Na ndio Mtume swalla sallam akatuambiaje? At-tahuru miftahu sala. Kule kutawadha ndio ufunguo wa nini? Swala. Sasa ule ufunguo ukiwa ufungua si ndivyo sivyo, ile kufuli utaiharibu. Kwa kadri ya wewe unavyokuwa na concentration wakati wa udhu, kwamba wewe watawadha kwa ajili ya nini? Kuswali, ndio utakavyohudhuria ndani ya swala. Ukizungumza kwenye udhu utazungumza ndani ya swala. Sijakwambia kwamba kwenye udhu utazungumza kwa maneno, lakini kwenye swala utazungumza kwa moyo. Na afadhali ungezungumza huwa moyo, moyo hunena, moyo hunena. Maana kuna watu wakiingia ndani ya swala ndio hupanga kila kitu, dili zote, dili zote. Hata kuna bwana mmoja alimkumbusha swala, alimkumbusha imamu akamwambia subhanallah. Imamu akamwambia mimi siyasahau. Akamwambia lazima umesahau. Siyasahau. Akamwambia haiwezekani umesahau. Haya, mimi ushahidi wangu siyasahau, na wewe ushahidi wako? Akamwambia mimi kawaida kiswali raka ya kwanza kutoka Amu mpaka Wito, raka ya pili wametoka Wito mpaka Minjila, raka tatu Minjila mpaka Malindi, raka nne Malindi Mombasa. Hatuasikilia Mombasa, wewe mpiga salamu. Usikie ushahidi uno? Ni kwamba yeye siku zote akiswali mpangilio wake ni hono, kama rakaa tatu basi aiwa mwisho wa safari Malindi. Subhanallah, wako wengi. Angalia bwana mmoja aje kwa Imamu Abi Hanifa, ya Imam, mimi nina pesa nyingi, sijui nimeziweka wapi, sijui zimenipotea wapi, naomba takadua. Unajua watu wakiwa na shida ndio ya kwa shekhe, wakiwa na neema hakuna ya kwa shekhe. Sasa Abi Hanifa akamwambia, wewe nenda katawadhe, swali raka mbili, kisha ndo kuna dua atakufundisha. Lakini hiyo dua mwanzo mpaka ufanye nini? Uswali. Ule bwana akaenda katawadha tena, wayua tena ile Allahu akbar, mmeziweka mahala fulani, kanena pale zitatukuliwa ile ile Allahu akbar, ndo salamu alaikum wa rahmatullah, akalanduki. Akaya kwa Abi Hanifa, bwana mmezipata. Si akupa dua, kana kifunga swala. Alimwambia ndio, shetani hatakuata ndani ya swala.
Hata nakumbuka mmoja ameniambia mimi, ustadhi, mimi kila nikiswali hunilia fikra hizi na fikra hizi na fikra hizi, naogopa. Kamwambia na siku ukiswali huna fikra kabisa, ndo tukufanyie dawa. Yaani shetani akuata uswali lillahi taala ya asikuhuri. Ah, basi wewe hodari. Yaani wewe ukiswali si kwamba utaswali hakuna fikra yoyote imekuya, jitilie shaka. Kuna nini hiyo shetani akanipa nafasi? Manake ni mfano hiyo, wewe kutangazwe hakuna tena ushuru, tutakubali au? Ha, Kenya hii ndio wale viongozi. Yaani kuna jambo sangine wewe mwenyewe waweza kushangaa, hayo okay, uone breaking news kwamba kuanzia sasa ushuru hakuna tena, mafuta hayana tena ushuru. Ha? Utakuwa la soma huamini wewe. Sasa siku umeswali shetani akakuata, yani wewe ukaokoka kwa Mungu haswa yao. Ah, siku hiyo wewe tilia shaka, kwa sababu haswa swala shetani ndio kitu pekee yake asimamapo na wewe kufa kupona. Na ndio Mtume swalla sallam akatwambia kwamba kuna shetani aina lake aitwa, nimemsahau sasa yao aina lake, nimemsahau maana yake si rafiki yangu. Atwambia huo kazi yake yeye ni kuya mara ya kufanya tumbo usikie lataka kutoka riahi, mara usikie sijui nini, mara basi mmoja wenu akihisi apige audhu billahi na atufie upande wa kushoto tutu. Usimwone mtu fanya tutu unaona tupa mate msikitini. Kuna shetani tumeamrishwa tufanye namna hiyo. Sasa ndugu yangu, tuja katika swala lako, kwa nini utawadhe na bukta? Masala yafaa hata tuputupu yafaa, na hii ifahamike, maana kuna watu wengine ukwambia utatawadha vipi tuputupu? Kutawadha kutawadha, waweza kuwa wewe waoga ukwambia tia nia ya udhu, hakuna neno, lakini wataka kwenda kutawadha, hisi udhu ni ibada. Maadamu udhu ni ibada, wewe watawadha kwa ajili ya nani? Allah. Vaa vizuri angalau. Sasa yakwambia kavae ziemba, lakini usivae ile bukta, vaa angalau kitambi au leso ukiwa nyumbani, au sio? Ukiwa nyumbani, manake ile leso ni unisex. Tofauti yake mahala pa kufungwa, ukifunga mahala fulani shauri yako. Lakini leso mwanamume huvaa na mwanamke, lakini mwanamume ana mahala pake na mwanamke ana mahala pake. Usiende ukaigiza tu ukaenda ukaifunga mahala pengine, baba, watu watakufasiri vibaya, utakuwa ni wewe umeandika tafsiri hiyo, si watu. Ala kulli hal, jistiri vizuri na yua kwamba umeona sisi tumeambiwa ni sunna wakati wa kutawadha uwekelee kibla, unene a'udhu bihamazati llahi, a'udhu billahi min hamazati shayatin, wa rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin, a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Ni uzuri usome kul a'udhu birabbin nasi kabla ya kutawadha. Ikiwa una maradhi ya wasiwasi, umeambiwa ni uzuri utukue maji ujinyunyizie mwanzo, ili yale maji wakati ukitawadha yakidondoka chini utasema hayakunregelea mimi kitambo mwenyewe nishajitia maji. Hii ndio dawa ya kuondoa wasiwasi. Kuna wale wakiingia choni wakitoka akiona maji sio kwa maji, wewe ukiingia mwanzo jinyunyizie maji pa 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 pa, utakuwa huna wasiwasi, sababu haya ya uhakika. Nini? Kwa sababu yatakiwa concentration yako yote iwe katika kule wewe watawadha. Lakini masala ya kufaa tawadha hata na chupi ikiwa peke yako haina neno. Tawadha tupu tupu haina neno. Lakini ukiwa mbele za watu, kwanza wewe kuketi keti na mapaja wazi pia ni masala tumetofautiana. Wengine wanazuoni wasema alfakhidhu aura, kiweo ni tupu, umefahamu? Na wengine wakiona kiweo kama waliona kitoweo, shauri yako. Naam, limefahamika nafikiri swala lako.